Msingi kitu kimoja, kwanza kinatakiwa userious.
Vipi?
Hicho kitu kinatakiwa userious kwa sababu pale ndio tunakuwa wengi. Mimi mpaka nimeamua kumshirikisha huyu mchizi namjua. Hamna mtu yoyote mwingine ulompanga.
Mi hamna, wewe si uliniambia nitafute mtu? Nikakwambia bwana huku wana wote sioni, wote oga oga.
Mimi huyu mwanangu mimi namjua. Sikiliza sasa. Hapa kitu kimoja kinachotakiwa. Wewe ujue usije ukaja mimi nakuja kuingia night ile nakuja kumkuta mwingine sikukuti wewe, ujue hapo utakuwa miausho. Una uhakika kabisa leo wewe ndo unaingia?
Mimi ndo nipo zamu leo.
Hakuna mtu yote alikupigia simu.
Hakuna. Kuna mimi ndo nipo pale mwenyewe.
Basi hapo issue nyepesi. Kwa sababu gani? Ujue kule nyuma kule rahisi. Huyu akishaingia kule nyuma. Sawa, akishaingia kule nyuma, yeye atakachokifanya tu anachukua ule mzigo anautupa, ambapo kule tayari Kijo anakuwa yuko na gari Tito. Tito na gari kwamba anazipakia tu yeye kiatu.
Kwa akipita kule nyuma
Yaani akishaingia ndani, yaani akishakuacha wewe pale, akaingia ndani. Yeye anachukua mzigo anaurusha kule kishatoa ile nyavu ya juu, kwa anakuwa anashusha, akishusha anaangushia kwa Tito. Kijo anachukua anaweka kwenye gari kiatu. Tunakutana naye saa 6 kwenye mahesabu. Ila sasa hapo shida ni moja.
perfect plan.
Asilimia.
Hapo sasa.
Kwenye asilimia. Plani nimetoa mimi. Watu wote nimewapanga mimi.
Ila sisi ndo tunafanya kazi sehemu moja.
Sio sisi tunafanya kazi. Mchongo mimi si ndo naujua, wewe ndo ulikuwa unaujua. Mzigo si umeletwa kwenye godown lako.
Ndio.
Wewe ulikuwa unajua chochote? Sasa mimi si ndo nimekuelekeza. Tulia.
Ndio.
Umesikia dasi? Geti namba 1 unanikuta mimi. Sio unaelewa? Mimi pa unanichezeshea. Bado kinivunja mkono baridi. Yaani kitu cha maana kabisa kuvunja labda mkono. Hakikisha unitoe jicho mzee. Labda kama unavunja mkono. Au unaweza kupiga chembe. Hakikisha nizime. Wewe sasa ndo unakuja moja kwa moja, unanyosha moja kwa moja, kuna sehemu itakwambia exit. Wewe ingia hapo hapo alikoandika exit. Pita hapo hapo ndo utakutana na mchizi. Huyu sasa unatakiwa umpige sehemu muhimu taya ama kuna sehemu hizi. Wewe unaelewa jinsi gani ya kupiga mtu anazimia. Ila sasa anazimia akishazimia wewe unaingia tu pale mzigo unaurusha kwa nyuma kwa sababu nitakuwa tayari nishamwandaa.
Nizimie tu, sio nisiumie sana, nizimie.
Kuna mchizi anaitwa Kijo ana last hivi. Yule ndio nishamseti pale mizigo yote unakuwa anaweka kwenye gari. Yaani ukishafanya hivyo tu wewe ile mizigo yote iko minne. Itoe ile mizigo afu cheza.
Ah, kwa mizigo kwa huyo.
Huyu si ndo godown lake anaolinda yeye.
Mimi ndo nalinda linda pale, unanikuta pale. We nipige kama alivyoelekeza huku, nizime tu yani, usinitoe jino, usifanye.
Kwa hapo tunacheza kwenye asilimia. Asilimia ndio kitu cha msingi. Mimi ndo namjua Kijo. Kuna mtu anamjua yote Kijo?
Unajua wewe.
Mimi ndo namjua Kijo. Ina maana sasa mtu akileta ugaigai ina maana hela haipatikaniki. Wewe unakula asilimia 20, wewe unakula asilimia 20, mimi nakula asilimia 60 kwa sababu mimi lazima niishi na Kijo. Au kati yenu kuna mtu atampa asilimia yake? Mimi ndo najua sasa namlipa kiasi gani. Kwa mimi nakula 60 kwa sababu mimi plani yangu, mimi ndo nimeelewa ule mzigo umeingia ingia vipi na mimi ndo najua mzigo unatoka vipi na unaenda kuuzwa wapi.
Ah, sasa umesikia hapo? Umesikia? Hapo kwenye za asilimia hizo Mungu nifanyia 40.
Fresh.
40 jao, 40 jao.
Mimi 20 hizo hizo zinanitosha.
Kwa sababu 40 haiwezekani. Yaani wewe ule 40 na mimi tule 40 alafu Kijo mimi nampa nini?
Mimi sinachukua 40 wala nabaki na 60.
Sini vipi na 20 ya huyu?
Usi anakuwa tayari kashakufa huyo.
Au simuue. Huyu anatakiwa umpige kidevu au na
Yani unapiga maeneo hapo.
anakuwa anazimia tu.
Nazimia tu. Yani hata huku usiguse.
Unaona? Yani kidevu na ili azimie tu.
Mshipa fahamu, si ndio?
Kwa mshipa fahamu.
20 mimi zinanitosha mbona?
Kwa hapo unakula asilimia 20, wewe unakula 20. Kwa sababu mimi nikisema nyewe wewe nikupe 40 na mimi 40 itakuwa jao. Kwa sababu hapo lazima uchukue milioni 20, milioni 20 nachukua 40 kwa sababu inauza 100, mimi nachukua milioni 60. Lazima niishi na Tito.
Wewe shida yako 60. Mimi niachie 40.
Kwa uchukue milioni 40.
Mimi asilimia 40.
Sasa huo atakuwa kachukua nyingi.
Sasa ukichukua milioni 40 huyu atakuwa hapati kitu.
Huyu atakuwa kashakufa. Huyu kashakufa tayari.
Hii plani sio lazima umuue.
Ndio.
Yaani huyu sio lazima umuue. Huyu mpige azimie.
Ni hapa tu hapa.
Yaani wale Wahindi sio kusema wanafuatilia sana vitu. Unaelewa? Sio wafuatiliaji. Kwa wale wakinikuta mfano mimi nimevunjika. Na wao wanajua sisi hatuna silaha. Kwa watajua lazima watakuwa wanajua wamekuja watu wengi.
Hapa.
Huu mpige hapa maeneo haya au sehemu ya utaya basi. Wewe unachukua milioni 20, milioni 20, mimi milioni 60 najua Kijo nampa vipi na supplier ambaye ataenda kusambaza ule mzigo.
Nazimia tu basi.
Wewe simama hapo hapo mwanangu. Wewe tulia, chukua zako 60, mimi niachie 40.
Kwa unachukua milioni 40.
Mimi asilimia 40 zangu.
Asilimia 40. Au Kijo unasema?
Sasa kwa hiyo hapo sasa mimi nakuaje?
Wewe msikilize tu basi.
Poa basi mimi siingii zamu leo. Nauza lindo.